Wako.
Nimemuona anapita tu bila salamu, sijui tuloka hapa magogo.
Unamwona dada yake yule chizi?
Ndio.
Ha. Wadhani uchizi wa kujitakia yeye ule?
Hata usiniambie, maana yule chizi yule alinitia hasara yule.
Ule chizi sio kujitakia mwenyewe.
Sana.
Kaka yake huyo kafanya mambo. Baba sambamba sasa zinakalia mkononi eh. Hali ngumu. Kamchizisha dadake.
Yeah. Ina maana huyu ndo kamtoa dada yake kafara.
Ha!
Awe chizi.
Unauza swali mboga.
Makubwa.
Mtaa mzima unajua. Sambuse Aka.
Nilikuwa sijui, juzi nilikuwa kwenye biashara yangu pale, chizi kaja, kanibia ndizi. Nipo kwenye pilika pilika zangu pale, nimerudi jioni nakutana na huyu huyu kakake. Namwambia bwana mdogo wako kafanya hivi na hivi. Anza kunifokea fokea tu, kunitolea maneno yake ya kashfa.
Ngoja niondoke zangu shoga yangu.
Haya.
Maana hata sielewi.
Ndo kakope huko.
Bado hujaisha, lakini nani atasikia kilio cha mtu aliyechoka?
Ah, ngoja nikuache.
Nani atanigeukia? Nilizaliwa na ndoto, nikalelewa kwa maumivu. Sikuamini siku moja machozi yangekuwa mavazi yangu. Ndugu walisema nimechorwa na giza, wakaanza kuniepuka, nikabaki na sauti za kichwa. Kula yangu tabu, hata mkate ni bahati. Nilitembea mitaani, maisha yamenipiga, lakini bado nimesimama. Jicho la chizi halali linaona yote. Nilizaliwa na ndoto,
Ha. Jamani, Mungu wangu tena. Nguo simeanika hapa. Zishaenda wapi Mungu wangu wewe? Mwenyezi Mungu nimeshaibiwa mwenyewe. Nguo zangu nimeanika sasa hivi hapo nafanyaje? Mungu wangu nishaibiwa mimi mwenzenu nifanyaje? Ah, nani kashachukua nguo zangu? Kwa amenikomoa jamani, mbona amenikomoa? Eh? Umeshachukua nguo zote, mimi navaa nini? Yaani nimetoka kuanika sasa hivi kwenye kamba hii hapa. Wanatafuta nini mimi jamani? Nani aliyechukua nguo zangu? Lakini Mungu wangu sio zimepekwa huku, sio zimeenda wapi? Mungu wangu sielewi.
Jirani, shida nini? Shida nini?
Mungu wangu. Nguo zangu shoga yangu nimeibiwa nguo, nimeanika sasa hivi. Yaani nimetoka kuanika tu. Kitendo kutoka hapa nikaingia ndani, zishachukuliwa. Hata sielewi nani kachukua.
Eh, shoga yangu mtaa unawezi. Unawezi kama wote. Mimi yenyewe juzi kwenye biashara yangu pale nimeibiwa hivi hivi nikiwa naona. Kuna chizi. Huyo chizi ni mwizi.
We. Kuna chizi tena?
Mwizi, wewe mjui huyo chizi anazurura zurura mtaani anaibaiba, umjui?
Ah, nishamkumbuka.
Nahisi atakuwa ndo yeye kwa sababu yule ni mwizi sana. Nahisi ni huyo huyo. Yaani sidhani mtu mwingine. Yule mwizi sana yule. Juu uchizi wake.
Hapo sasa ndo umenifumbua masikio.
Nahisi uchizi wake ni wa kuibaiba.
Kwa hapo shoga yangu tunafanyaje?
Wacha msingi utoke hapo ufuatilie nguo zako. Wewe unataka ziende au?
We, niacha wakati nguo zenyewe ndo hizo hizo. Shoga yangu haya nivae tu viatu nipeleke nikafate kabla hajazipeleka popote.
Ndio fanya hivyo.
Sawa, poa, nisubiri. Tuondoke shoga yangu.
nikajifunza kukaa kimya na kuongea na maumivu.
Au tujiondokee.
Lakini siku moja mtu aliniona, hakutazama wazimu, aliona jeraha ndani. Akanipa mkono, akaamini nilichoshindwa kuamini. Akaniambia simama, bado una nafasi. Niliapa moyoni, nikipona nitawaambia dunia yote.
Moyo, lakini upendo mmoja unaweza kurudisha pumzi. Oh, jicho la chizi linalia kimya, lakini leo machozi yanaleta uzima. Nilipata mtu akanipa mwanga, akanifundisha kupumua tena. Ndugu walinigeuka, dunia ilinipuuza, lakini rehema zilinipata, na leo ninasimama nikiimba.
Nyumba. Naondoka. Nyumba yangu hii. Toka bana. Naondoka. Taki.
Nilitembea mitaani nikibeba majeraha moyoni, wakisema mimi chizi, mimi sintotosha, lakini ndani yangu nilikuwa na kilio cha kupona. Nikaanguka chini, dunia imenigeuka, sauti za ndani zikisema bado hujaisha. Lakini nani atasikia kilio cha mtu aliyechoka? Nani atanigeukia?
Wa vipi hapo?
Safi.
Mbona ile kulumu kulumu kama bata vipi?
Jicho la chizi linalia kimya, hata giza limeshindwa
Kaiba mdogo wako.
Kaiba nini?
kunificha.
Kaiba hela.
Maumivu yamenigeuza kivuli, lakini bado moyo nataka
Wae. Hela umechukua kweli?
Hapo hawezi akasema kwa sababu tendo kalifanya kweli na tunataka hela yetu.
kupona. Nilipigwa, nilisahauliwa, hata ndugu wakasema
Mbona unaongea sana baba? Vipi?
Inaonekana
Lazima niongee kwa sababu ni hela.
nimepotea, lakini Mungu
amekutuma wewe hapo.
Wawe.
Wewe vipi?
alinitumia mtu akanipanguza machozi, akanirudisha tena.
Shamba lenye machura. Wawe. Ile mara ngapi naongea? Siku nyingine nakata miguu hii. Maana kila siku nakuelekeza kichwa chako maji au kichwa hauelewi eh? Umekuwa unataka kuolewa na wewe. Wawe dogo. Poa, sikiliza. Kama unaweza kufuata tabia za mama yako utapotea. Au unafurahi mimi ninavyokuwa nakimbizwa kila siku naona ija eh? Nataka kuwa kama kaka. Elekea maskani kufanya mazingira ya kula huko. Afu uoga ni kutombadilishana nguo wewe. Shamba kama mtu kwenye kama pandeana. Mtoto sika alitoka wapi hapa?
Hakutazama wazimu, aliona jeraha ndani, akanipa mkono, akaamini nilichoshindwa kuamini.
Na machura hao. Baba.
Akaniambia simama, bado una nafasi. Niliapa moyoni, nikipona nitawaambia dunia yote.
Wewe ndugu, njoo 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 njoo.
Vipi shoga yangu?
Poa vipi?
Safi.
Mbona hai hai?
Wewe acha tu shoga yangu. Ngoja nikae chini nikueleze kilichonikuta. Maana sasa sielewi nianzie wapi. Umesikia? Mwanzo nimetoka huko na shoga yangu Guro. Mara nipeleka kwa huyo chizi anasema sio anaiba. Ndio tumeenda huko hatujamkuta huyo chizi. Sielewi nianzie wapi unavyoniona hapa. Nimevurugwa.
Nyinyi tena. Ah, shoga yangu. Usifumbe macho. Huyo gula aliyekupeleka mwenyewe aliibiwa kwanza. Kaka yake tukakutana naye akampa hela. Kwa hiyo na wewe kaza jicho. Ukifumbia jicho utakula wachwe.
We, niache. Siachi. Tena hapa naona unanichelewesha shoga yangu. Naondoka. Baadaye nitakuja shoga yangu, sawa?
Ah, utaniambia.
Haya baadaye.
Shoga yangu.
Haya poa.
Marahaba, vipi?
Hivi mtaa mzima hivi wanajua kama wewe ni mshirikina?
Mimi huyu mchawi?
Kwani hapa naongea na nani? Sinaongea na wewe.
Haya, nimemroga nani?
Hivi yule dadako chuzi kapatia wapi? Wewe si ndio umemloga au? Unadhani hatujui?
Sasa mdogo wangu, we bado mtoto mdogo sana, alafu unajiingiza kwenye umbea wa watu. Bado mdogo sana, ili ujue mambo ya wakubwa, subiri kwanza ukue, ndio utajua mambo ya wakubwa. Lakini sasa hivi unapoteza muda sana mdogo wangu.
Sio mpaka tukue, ila tunakwambia ukweli. Mtaa mzima wanajua kama wewe ni mshirikina.
Halafu nikwambie kitu, siku nyingine jifunze kuheshimu watu, kwa sababu siku tutakapokutana sura yangu hii hapo unayoiona imebadilika, nitambua mimi ni nani.
Mwangalie. Pesa zina shida hizi.
Habari biashara.
Afadhali hata nilivyowakuta. Shikamoo.
Marahaba, umbea utupe.
Sijambo. Yaani hata sijaanza kuongea ushayakurupuka.
Ongea.
Hivi mnamjua yule chizi?
Nani asimjua hapa mtaani?
Hilo ndio jibu la kuniuliza, sio unasema ana nimjui hapa mtaani.
Binti, hapo umekuja kufuata nini? Kutuchamba au
Kaje kaongea kama anaweza kaondoka. Ongea.
Mama yule chizi jamani. Siku nimeenda na embe langu pale nimemlingishia. Acha nitoe mbio. Nilijuta kuzalia. Tena kanikimbiza. Hey. Hivi mnamjua yule kakake?
Tunamjua ndio.
Huyo huyo. Kamloga dada yake kisa mali. Hebu nisapoteni kidogo.
Hebu subieni kwanza. Mtoto ana miaka mingapi?
Na miaka 11. Alafu hilo sio swala la kuniuliza na miaka mingapi.
Mdau, watoto wenzako wameshika vitabu wanasoma.
Sio vitabu tu. Hadi madaftari.
Sasa mguu mmoja mguu mbili mpaka kwetu sisi watu wazima kutetea umbea, kwani sisi hatujui au tumekutuma?
Sikiliza nikwambie, huyo chizi huyo tunamjua hapa kote, matukio yake yote anayofanya hapa mtaani tunayajua. Sasa wewe ombi wako unakuja kutuletea, sijui tukusaidie nini?
Mimi nilidhani mtanisapoti, kumbe ndo wale wale kama mazozo ni nyinyi sasa.
Sasa tukusapoti ni mtoto mdogo bado kashika kitabu usome, unataka kusapotiwa na dada zako hivi vipi?
Nisikieni vizuri. Nyinyi jiwekeni hapa hapa na vidonati vyenu hivyo usoni, mmenisikia?
Hivyo mtoto uko kwenu hujafunzwa?
Yaani kabla sijafunzwa utanifunza wewe, alafu wewe nitakufunza mimi.
Koma wewe. Angalia tu unaongea nao hapa. Sio watoto wenzako, umesikia?
Yaani mlivyokaa hapo kama wageni, waangalie mishavu yako kama puto.
Kwenda na umbea wako hilo.
He, kitoto kidogo ovyo.
Umbea umechuna.
Natamani ningekuwa kuzima dawa.
Sister. Dada, habari? Dada, habari? Samahani, kuna kitu nahitaji tushare hapa mara moja. Japokuwa katika hali hiyo, lakini naamini kila kitu ni maombi, kwani hakuna ambacho hakiwezekani.
Taki.
Naomba nisome Zaburi ya 51 mstari wa kwanza, nao nasema kwamba
Taki, ondoka. Ondoka.
Ee Mungu, nionyeshe kibali kulingana na upendo wako na mshikamano wako mwaminifu. Yafute kabisa makosa yangu kulingana na rehema zako nyingi. Ee Mwenyezi Mungu, naamua kukusafisha na naamua kukushushia baraka na uponyaji kulingana na makosa yako. Ee dada, Ee Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, muumba vitu vilivyopo hai na visivyo hai, na ukatushusha duniani kwa kupitia Bwana wa Adam. Ee Mwenyezi Mungu, nashusha uponyaji juu ya kijana huyu, juu ya bidada huyu, kwani ulimleta duniani asije kuteseka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kitu ambacho kimefungwa, oh Jesus. Navunja, navunja, navunja kila kitu ambacho kimekufunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Jesus.
Asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako. Ee Mungu, unapaswa kuabudiwa, hakuna mwingine zaidi yako. Basi naomba ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Imba, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Dada, habari, naomba useme asante Mungu kwa sababu nilikuta katika hali ambayo sio. Basi naomba kwa nafasi hiyo, naomba upige magoti kidogo, tumuombe Mungu. Naomba ushike na unene maneno ambayo nitanena, unifuatishe kila kitu ambacho nitaongea, sawa? Okay.
Sawa.
Ee Bwana Yesu uliye juu, miliki neema kubwa kubwa na miliki neema ndogo ndogo.
Ee Bwana Yesu uliye juu, miliki neema kubwa kubwa na neema ndogo.
Naomba unifutie madhambi yangu yote, naomba unisamee madhambi yangu yote, naomba palipofungwa na njia za kishetani zifunguke.
Naomba unisamehe madhambi yangu yote. Naomba unisamehe madhambi yangu yote. Naomba palipofungwa na njia za kishetani zifunguke.
Naomba unisamee Jesus Christ na kupokea uponyaji wako Jesus.
Naomba unisamehe Mungu wangu. Napokea uponyaji wako.
Okay, tuseme amen.
Amen.
Okay, nabarikiwe.
Asante.
Basi kama ni karibu na hapo, kanisa letu lipo karibu hapo, kama Mungu akijalia unaweza ukaja kanisani ukajumuika na sisi kwa maombi zaidi, sawa?
Kivuli, lakini bado moyo nataka kupona.
Usisahau kuja kanisani, sawa?
Nilipigwa, nilisahauliwa, hata ndugu wakasema si wa kwao tena, lakini Mungu alinitumia mtu akanipanguza machozi, akanirudisha tena.